Wakati mzuri wa kutimiza malengo yako ni ule wakati ambao milango mingi ya fursa za kuingiza fedha imekufungukia. Huo ndo wakati mzuri wa wewe kutimiza malengo yako. Kuna nyakati watu unapitia kwenye maisha, unajikuta milango mingi sana inafunguka kwako ya fedha, inafunguka fursa nyingi sana za wewe kuingiza kipato. Ukiona malango ya namna hiyo yamekufungukia, jua ndio wakati wako wa wewe kuachieve zile goals zako zote ulizonazo. Lakini ukijiona kwamba una malengo mengi na hamna milango inayokufungukia, jua wakati wako bado, endelea kuomba. Lakini ukijiona wakati umefika wa milango ya fursa, timiza malengo. Shida moja ambayo inawasumbuaga watu wengi ni kwamba wakati ambao milango mingi ya fedha imewafungukia ni wakati ambao na wao wanakuwa wako busy kutumia hizo fedha kwenye vitu vingine nje na malengo. Afu wakati ambao wanataka kutimiza hayo malengo ndio fedha haziji. Kumbe kwa sababu fedha zilikuja na hukuzipeleka kwenye kitu husika. Ndio maana jifunze kuwa na utulivu wa nafsi unapokuwa na fedha. Watu wengi kabla hatujashika fedha mkononi tunakuwa na mikakati mingi, lakini ukishaishika unajikuta ile mikakati yote uliyokuwa nayo umeipoteza, una paniki na unaanza kutumia tofauti. Mtu wa Mungu, jifunze utulivu kwenye eneo la matumizi ya fedha. Usipaniki kwa ajili ya fedha, ni makaratasi tu. Usipaniki, tumia kwenye lengo husika kadiri ya mwongozo wa Mungu.